Naam, habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV? Karibu sana katika kipindi cha Sport Kick. Naitwa Charles Fabian. Nahakikisha kabisa na kupeleka viwanjani kukujuza yale ya kimichezo. Kuelekea dabi ya Kariakoo, Young African dhidi ya Simba Sport Club pale New Amaan Complex Zanzibar. Mengi yanaendelea kutokea, lakini hapa nimempata Karim Boimanda ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi. Atuelezee hasa nini ambacho kinaendelea, maandalizi yakoje, vile vile vipi kuhusiana na tathmini na kila ambacho kimepokelewa hasa kuhusiana na Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa mchezo huo. Kwenye laini ya simu ninaye Karim Boimanda. Naam, habari ya sasa hivi Karim Boimanda?
Salama salama, habari ya kazi?
Ni njema kabisa. Karibu sana ndani ya Kemgongo TV.
Asante sana.
Bana, tunatamani kufahamu kwanza maandalizi yakoje kuelekea mchezo mkubwa kabisa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pale New Amaan Complex, Yanga dhidi ya Simba. Maandalizi yakoje?
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawa. Hatujamaliza kwa 100%, lakini tunaamini mpaka kufikia wakati wa mchezo huo kila kitu kitakuwa kiko vizuri. So kwa sasa hivi tukilazimika kutoa ripoti ya maandalizi, ni wazi tunakwenda vizuri sana. Klabu zote mbili zimeshafika, maofisa wa mchezo asilimia kubwa wameshafika kituoni, na kwamba maandalizi ya uwanja na logistics nyingine, kila kitu kinasimamiwa ipasavyo.
Sawa, kwenye upande wa mwamuzi ama waamuzi wa mchezo husika ambao Jumapili tunataraji kuona, mmeweka ratiba na mmewataja watu ambao wanaenda kusimamia mchezo huo. Mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui kutoka Tanga, lakini mwamuzi msaidizi Kasim Mpanga wa hapa Dar es Salaam na msaidizi mwingine Hamduni Saidi wa Mtwara pamoja na wengine ambao umewataja. Lakini swali limekuwa kubwa sana kwa mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui tokea Tanga kwamba ataweza kuhimili mikiki mikiki ya hapo. Kigezo gani hasa ambacho ama kitu gani unadhani wewe kitu ambacho kinaibua maswali kwenye mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na mwamuzi huu ni nini hasa?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba nafahamu moja kwa moja juu ya sababu za kuibuka kwa hiyo mijadala ama hayo maswali ama wasiwasi. Lakini naamini ni mazoea kwamba inawezekana katika kipindi kirefu kuna baadhi ya majina ya waamuzi yamekuwa yakionekana zaidi kwenye michezo ya dabi. Na kwa bahati mbaya kwao wenye hiyo mentality hawajaona hayo majina kwenye orodha. Nadhani ndio msingi wa hilo jambo, lakini tofauti na hapo sidhani kama kuna sababu nyingine. Sidhani kama kuna sababu nyingine kwa sababu kabla msimu kuanza wakufunzi wale na kamati ya waamuzi wamekuwa wakiendesha testi ya kupima uwezo wa waamuzi na kuwa grade kwenye madaraja, kwa maana ya kujua waamuzi gani sasa wanakwenda kupata hadhi ya kucheza ligi kuu. Lile kundi la waamuzi wote ambao wanakuwa na hadhi ya kucheza ligi kuu ni waamuzi ambao wana sifa za kucheza ligi kuu mchezo wowote. Haimaanishi kwamba huyu na huyu na huyu basi wao ni wa mchezo fulani, huyu na yule ni wa mchezo fulani. Kwa hiyo kamati ya waamuzi ambayo ina mamlaka ya kuteua waamuzi kwa mujibu wa kanuni yenyewe ukifika wakati wa mchezo husika wanateua waamuzi kutokana na mazingira, kutokana na uwezo, kutokana na sifa zingine ambazo wao kama wataalamu wanaziona. So nadhani mimi niendelee kusisitiza tu kuwatoa hofu, wasiwe na wasiwasi wowote. Wasiwe na wasiwasi wowote, kila kitu kinakwenda vizuri. Tunaamini kama ambavyo tunafahamu sheria 17 za mpira wa miguu zipo wazi, wala hazifichi mahali. Kila mdau ana access ya kuziona, kuzisoma, lakini wataalamu wetu kwa maana waamuzi ndio wanaokwenda kuzitafsiri pale uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu kanuni sheria zipo, tunaamini wao watakwenda kuzitafsiri kama zilivyo, kama walivyofundishwa, kama walivyo na uzoefu nazo, ili mchezo uchezwe vizuri, utamatike vizuri, turejee bara kwa ajili ya mambo mengine.
Naam, tunafahamu mchezo wa dabi ni mchezo ambao unabeba hisia ya watu wengi sana, kwa sababu mashabiki hawakai tu Dar es Salaam, hata mikoa mingine, hata nje ya Tanzania pia. Lakini kwa msimu uliopita ama kama sikosei, yes, msimu uliopita mlileta waamuzi wengine kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kuchezesha mchezo huo. Kuelekea mchezo huu hamkuona haja ya kuleta waamuzi wengine na mkamchagua Nasoro Mwinchui?
Ile iliyotumika ni kanuni. Kanuni inatoa ruhusa kwa kamati ya waamuzi kuteua waamuzi aidha kutoka ndani ama nje ya Tanzania. Haisemi specific kwamba mchezo fulani ni lazima watoke nje au mchezo fulani ni lazima watoke ndani. Kwa hiyo kwa sababu kanuni iko wazi, inasema tu kwamba kamati ya waamuzi ina uwezo wa kuteua waamuzi kutoka ndani ama nje. Na wao wameona safari hii wateue ndani, wala hatuna haja ya kuwauliza maswali magumu, wala hatuna sababu yoyote ile, na tubakie tu hapo kwamba kanuni zinawaruhusu kuteua waamuzi kutoka ndani kama ambavyo zinawaruhusu pia kuteua kutoka nje.
Swali langu la msingi ni kwamba kwenye mchezo wa dabi ambao mlileta waamuzi kutoka nje, mlitumia kanuni. Kwa nini kanuni hizo zitumike pia kwenye mchezo huu ambao ni mchezo umebeba hisia za watu wengi sana?
Kanuni hiyo imetumika. Sijui labda kama hujanielewa vema nilipozungumzia hiyo kanuni yenyewe.
Ndio.
Kanuni iliyotumika kuleta waamuzi kutoka nje ndio iliyotumika kuteua waamuzi kutoka ndani.
Okay.
Kanuni inasema kamati inayo mamlaka ya kuteua aidha kutoka nje au ndani, popote pale ambapo wao wanadhani inafaa kuchukua waamuzi wanaruhusiwa kuchukua. Kwa hiyo kanuni iliyotumika kuleta kutoka nje ndio hiyo inayotumika kuleta kuchukua hapa ndani.
Sawa, neno la mwisho kabisa kuelekea mchezo huu kwa Watanzania na wafuatiliaji wote wa Kemgongo TV. Nini hasa unawaambia kuelekea mchezo huu?
Ni mchezo mkubwa ambao unabeba taswira ya ligi na una mvuto wa kipekee. Tutumie muda huu kujiandaa na huo mchezo, tutumie muda mwingi sana kuona namna gani tutashuhudia huo mchezo kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na kwa wale ambao watashindwa watashuhudia kupitia Azam TV. Lakini ni muhimu pia kujiepusha na mijadala ambayo inaweza ikatutoa kwenye focus ya maandalizi ya mchezo. Ni wakati wetu mzuri sana wa kujadili vitu positive, kwa sababu watu wengi sana kutoka ndani na nje ya nchi wamekuwa wakifuatilia huu mchezo. Katika kipindi hiki wanapofuatilia huu mchezo wanafuatilia kupitia vyombo vyenu vya habari, na kama kwenye vyombo vya habari tunajadili vitu hasi tu, hatujadili vitu chanya, maana yake hao watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi ambao wanafuatilia huu mchezo kupitia vyombo vya habari watasikia habari mbaya tu, jambo ambalo si zuri, si safi. Kwa hiyo tutumie muda mwingi zaidi kufanya promotion ya mchezo, kuhamasisha watu wengi zaidi wajitokeze uwanjani, kuongezea ukubwa mchezo huu ili uendelee kutangaza ligi yetu.
Okay, nikushukuru sana Karim Boimanda kwa muda wako.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.